Sports na wakati unakuwa nami Mwana Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote ya kimichezo ambako hivi sasa anaendelea kufanya vizuri zaidi, na tupo Jangwani ambapo kwa mabingwa mara ya tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nipo na mzee wa Yanga.
Sawa sawa. Ndio nashukuru kabisa.
Hongera.
Mzee wa Yanga bin Juma Ng'ombe mie. Kutoka bin Juma Ng'ombe mzee wa Yanga kimoja na wazimu wake natokea Mafia.
Kutokea Mafia hadi Jangwani makao makuu.
Mafia kisiwani. Hadi Jangwani hapo makao makuu. Yeah. Hadi Jangwani makao makuu. Kwa hiyo nimekuja mimi furaha yangu kuchukua ubingwa miaka mitano.
Ndio.
Nashukuru kabisa na Mwenyezi Mungu awajalie wachezaji wawe freshi. Tuendelee na mshikamano huu huu pamoja na viongozi wote.
Ndio.
Naona tuanze na mshikamano wetu huu huu. Ya maana tupambane na timu na mchezo nayo yote tuifunge.
Ndio.
Tuko pamoja kabisa.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani haswa ukiwatazama Young Africans mpaka wanachukua ubingwa kwa mara ya tano mfululizo? Kwa hiyo kama mzee wa Yanga.
Yaani kujipanga. Tumejipanga vizuri kwa umoja wetu, kwa kushirikiana kwa wote, ya mradi tupate ubingwa kwa miaka mitano mfululizo.
Ndio.
Na hivyo bado tutachukua miaka 6 hata 7. Tutakiwa shirika moja tutakuwa tupangane kwa pamoja wote.
Young Africans ina mpango wa kuchukua mara ya sita mpaka ya saba mfululizo.
Young Africans hiyo. Mara 6 mfululizo mpaka ya 7.
Nini siri ya mafanikio haya kwa Young Africans?
Tutashiriki mafanikio haya kutokana kwa kuelewana tu, viongozi na shabiki tuko pamoja.
Ndio.
Hamna tatizo yote. Yanga naipenda mimi, tunaipenda sote.
Ndio.
Mimi nitoka zangu Mafia kwa ajili ya kuja kuitazama Yanga tu. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo mimi sina zaidi langu, wewe naombea dua Mwenyezi Mungu atujalie mambo yetu mazuri kabisa.
Si katika mchezo siku ya jana mchezaji wenu Pacome Zouzoua aliweza kupata majeraha.
Jana
Ukiwa kama mzee wa Yanga una kipi cha kuzungumza? Baadhi ya watu mbalimbali wameweza kutoa pole, lakini pia timu ambayo mlikuwa mnacheza nao JKT Tanzania na wao leo asubuhi wameweza kutoa pole kwa mchezaji husika pamoja na klabu kwa pigo hilo la mchezaji wenu kuumia. Ukiwa kama mzee wa Yanga, taarifa hii umepokeaje?
mimi taarifa hii nimepokea kwa mahuzuniko, lakini ndio kazi ya Mungu, mambo ya Mwenyezi Mungu, bahati mbaya. Namwombea dua mambo yake mazuri, apone kwa haraka. Mwenyezi Mungu anjalie atacheza tena kama kawaida. Hata anjalie Mungu, anjalie mambo yawe fresh kabisa. Hiyo imekuwa kama ni bahati mbaya. Hiyo kama bahati mbaya, wala sio makusudi labda kusema mchezaji yule kampumiza makusudi, hapana.
Ndio.
Bahati mbaya. Mambo ya mpira. Bahati mbaya tu.
Young Africans mmechukua ubingwa. Baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaamini msimu huu wao walistahili kuchukua ubingwa, nyinyi kana kwamba makosa ya waamuzi ndio yamewabeba. Wewe una lipi la kuambia?
Yani wajitahidi tu wastahimili, ndio kazi, ndio mambo ya mpira alivyo. Wasikate tamaa. Wasikate tamaa, tuwe pamoja kama kawaida, ya kawaida tu. Wasigombane, waelewane kama kawaida. Hiyo kama bahati mbaya tu. Wa bahati mbaya tu, watani wa jadi waseme kama bahati mbaya, waelewane kama kawaida.
Ndio.
Sote sisi wananchi wa Tanzania wote sisi.
Wanasema wote
Sote wa Tanzania. Tuelewane, tucheke, tuongee na wao, tuende sisi tuongee na wao, na sisi tuongee na sisi. Tusiwe kwa hasama kwa ajili ya gari Yanga chukua ubingwa wao wakosa, tusalimane kama kawaida.
Ndio.
Tusalimane kama kawaida.
Ndio.
Ya kawaida tu, ndio binadamu na kwenda ndio Mwenyezi Mungu anapopanga.
Ndio.
Mwaka huu kupanga sisi na kesho kutwa anapanga na wao watapata. Kazi ya Mungu.
Wanaelekea kule visiwani Pemba kucheza na Azam FC katika mchezo wao wa fainali.
Pemba.
Wanaamini pengine wanaweza kupata chochote kitu. Namna ambavyo ukitazama kikosi cha Simba hivi sasa na Azam FC, unaona mnyama Simba akiondoka na chochote kitu.
Naombea dua Mwenyezi Mungu ajalie. Kuondoka na kombe, naombea dua bwana.
Simba naona imebadilika maeneo gani zaidi?
Yaani kwa vizuri kila sehemu kusema imekuwa kama ni bahati mbaya tu.
Safari hii imekuwa kama bahati mbaya kukosa ubingwa.
Kama bahati mbaya tu imani. Kwa sababu kama bahati mbaya tu. Wewe usiseme kama kikosi kibaya ni hapana. Na hebu naombea dua Mwenyezi Mungu ajalie kombe la nini?
Kombe gani?
Kombe hili ya mchezo kesho kutwa FA.
La FA.
Naombea dua watani wenzangu.
Waombee sasa dua waweze kufikia. Sports na wakati unakuwa nami Mwana Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote ya kimichezo ambako hivi sasa anaendelea kufanya vizuri zaidi, na tupo Jangwani ambapo kwa mabingwa mara ya tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nipo na mzee wa Yanga.
Sawa sawa. Ndio nashukuru kabisa.
Hongera.
Mzee wa Yanga bin Juma Ng'ombe mie. Kutoka bin Juma Ng'ombe mzee wa Yanga kimoja na wazimu wake natokea Mafia.
Kutokea Mafia hadi Jangwani makao makuu.
Mafia kisiwani. Hadi Jangwani hapo makao makuu. Hadi Jangwani makao makuu. Kwa hiyo nimekuja mimi furaha yangu kuchukua ubingwa miaka mitano.
Ndio.
Nashukuru kabisa na Mwenyezi Mungu awajalie wachezaji wawe freshi. Tuendelee na mshikamano huu huu pamoja na viongozi wote.
Ndio.
Naona tuanze na mshikamano wetu huu huu. Ya maana tupambane na timu na mchezo nayo yote tuifunge.
Ndio.
Tuko pamoja kabisa.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani haswa ukiwatazama Young Africans mpaka wanachukua ubingwa kwa mara ya tano mfululizo? Kwa hiyo kama mzee wa Yanga.
Yaani kujipanga.
Tumejipanga vizuri kwa umoja wetu, kwa kushirikiana kwa wote, ya mradi tupate ubingwa kwa miaka 5 mfululizo.
Ndio.
Na hivyo bado tutachukua miaka 6 hata 7. Tutakiwa shirika moja, tutakuwa tupangane kwa pamoja wote.
Young Africans ina mpango wa kuchukua mara ya 6 mpaka ya 7 mfululizo.
Young Africans hiyo. Mara 6 mfululizo mpaka ya 7.
Nini siri ya mafanikio haya kwa Young Africa?
Tutashiriki. Mafanikio haya kutokana kwa kuelewana tu, viongozi na shabiki tuko pamoja.
Ndio.
Hamna tatizo yote. Yanga naipenda mimi, tunaipenda sote.
Ndio.
Mimi nitoka zangu Mafia kwa ajili ya kuja kuitazama Yanga tu. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo mimi sina zaidi langu, wewe naombea dua Mwenyezi Mungu atujalie mambo yetu mazuri kabisa.
Katika mchezo siku ya jana mchezaji wenu Pacome Zouzoua aliweza kupata majeraha.
Jana.
Ukiwa kama mzee wa Yanga una kipi cha kuzungumza? Baadhi ya watu mbalimbali wameweza kutoa pole, lakini pia timu ambayo mlikuwa mnacheza nao JKT Tanzania na wao leo asubuhi wameweza kutoa pole kwa mchezaji husika pamoja na klabu kwa pigo hilo la mchezaji wenu kuumia. Ukiwa kama mzee wa Yanga, taarifa hii umepokeaje?
Mimi taarifa hii nimepokea kwa mahuzuniko, lakini ndio kazi ya Mungu, mambo ya Mwenyezi Mungu, bahati mbaya, namwombea dua, mambo yake mazuri, apone kwa haraka. Mwenyezi Mungu anjalie, atacheza tena kama kawaida. Hata anjalie Mungu, anjalie mambo yawe fresh kabisa. Hiyo imekuwa kama ni bahati mbaya. Hiyo kama bahati mbaya, wala sio makusudi labda kusema mchezaji yule kamfumiza makusudi, hapana.
Ndio.
Bahati mbaya. Mambo ya mpira. Bahati mbaya tu.
Young Africans mmechukua ubingwa. Baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaamini msimu huu wao walistahili kuchukua ubingwa, nyinyi kana kwamba makosa ya waamuzi ndio yamewabeba. Wewe una lipi la kuambia?
Yani wajitahidi tu, wastahimili, ndio kazi, ndio mambo ya mpira alivyo. Wasikate tamaa. Wasikate tamaa, tuwe pamoja kama kawaida, ya kawaida tu. Wasigombane, waelewane kama kawaida. Hiyo kama bahati mbaya tu. Wa bahati mbaya tu, watani wa jadi wa kama bahati mbaya, waelewane kama kawaida.
Ndio.
Sote sisi wananchi wa Tanzania wote sisi.
Wanasema wote.
Sote wa Tanzania. Tuelewane, tucheke, tuongee na wao, tuone sisi tuongee na wao, na sisi tuongee na sisi. Tusiwe kwa hasama kwa ajili ya gari Yanga chukua ubingwa wa wakosa, tusalimane kama kawaida.
Ndio.
Tusalimane kama kawaida.
Ndio.
Ya kawaida tu, ndio binadamu na kwenda ndio Mwenyezi Mungu anapopanga.
Ndio.
Mwaka huu kupanga sisi na kesho kutwa anapanga na wao watapata. Kazi ya Mungu.
Wanaelekea kule visiwani Pemba kucheza na Azam FC katika mchezo wao wa fainali.
Pemba.
Wanaamini pengine wanaweza kupata chochote kitu. Namna ambavyo ukitazama kikosi cha Simba hivi sasa na Azam FC, unaona mnyama Simba akiondoka na chochote kitu.
Naombea dua Mwenyezi Mungu ajalie. Naomba juu, naombea dua ajalie Mungu apate kombe na wao kama kawaida.